Simu tukikaa muda mrefu bila kuonana kwenye kazi, maneno yake nakupenda sana mdogo wangu, endelea na msimamo wako. Sasa sijui ni msimamo gani alikuwa anaongelea. Kwa hiyo kwangu ni pigo kubwa sana sasa.
Ni kipi ambacho unaona kabisa marehemu Hashim Kambi amekiacha ambacho natakiwa leo hii vijana wanaokuja kuibuka Simba tushukuru na waishi nacho pia ili kuendelea kumuenzi kwenye kazi aliyoifanya?
Nidhamu. Kitu kikubwa ambacho watu wanaweza kuchukua kutoka kwa kakaangu Hashim Kambi ni nidhamu. Ni mtu alikuwa na nidhamu ya kazi na nilikuwa najifunza mambo mengi kutoka kwake. Mtu mwenye commitment, ukikutana naye location, yuko kwenye simu muda wote anasoma script, na ukimfuata sehemu kama ile mnaweza msielewane, unaweza ukafikiri kwamba ana majivuno kwa sababu ya commitment yake anapokuwa kazini. Otherwise ni mtu mwema sana. Kwangu ni mtu mwema. Sasa siwezi kuongea zaidi hapo kwa sababu mara kadhaa ananitamkia, mdogo wangu nakupenda sana. Yeah.
Hashim Kambi alianza kazi kwa muda mrefu sana, na nakumbuka kuna kazi alishia kuitamka enzi za uhai wake, alisema kazi yake bora ambayo aliifanya ilikuwa inaitwa Simu ya Kifo, ambayo aliiona kama ilikuwa ni kazi bora. Kwa hiyo pia ni msanii ambaye ameanza zamani. Unahisi ni kipi kilimfanya Hashim Kambi kwenda kukaa kwenye game na kuheshimika mpaka leo watu wanasikitika kuondoka kwake?
Kwanza alikuwa talented, watu lazima wajue. Kuna wasanii wanaodandia game, lakini yule bwana alikuwa talented, alikuwa na kipaji. Lakini pia kama nilivyosema, kinachomfanya mtu adumu kwenye career yoyote ni discipline. Hashim Kambi ameondoka na nidhamu, na ni mtu ambaye mimi sina namna ya kumuelezea kwa sababu mimi tangu ananikaribisha, na mimi sio siku nyingi kama watu wanavyofikiri. Mimi nimepata tu neema, nimeingia na Mungu akanipa neema nikavuma. Mimi kwake ni upcoming kwa sababu mimi nimemkuta tayari ana miaka 20 na kitu kwenye game. Kwa hiyo yule ni legendary. Sisi ni watu ambao tumekuja nyuma yake na akanipokea vizuri. Ni mtu mwema, mtu mwema. Mwenyezi Mungu amrehemu kwa kweli.
Pole sana kwa pia. Mimi naomba nikuache kidogo ukapumzike.